Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV. Ni matumaini yangu buheri wa afya popote pale ulipo. Nikukaribishe katika kapu la habari siku hii ya leo. Jina langu ni Zuberi Mgaya ambaye nitakupitisha kwa upande wa habari za kitaifa, na katika upande wa habari za kimataifa nitakujuza hapo baadaye nani ambaye atakupitisha katika yote na yote yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini awali ya yote mtazamaji, nikupitishe katika muktasari wa miongoni mwa machache katika mengi ambayo tutakuwa nayo katika siku hii ya leo. TAHAFE yaanza rasmi mikakati na maandalizi kwa ajili ya ibada ya hija mwaka huu 1448 Hijiria. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yaendelea na mikakati ya kukabiliana na tatizo la uhaba wa maji katika mikoa yote Unguja na Pemba. Na katika habari za kimataifa, RSF yapewa onyo dhidi ya kutanua vita El Obeid huko nchini Sudan. Naam, mtazamaji, nikukumbushe tu kuwa mbali na kuyapata matangazo haya kupitia katika kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia unaweza ukayapata matangazo haya kupitia katika mtandao wa YouTube endapo ukiandika Mahaasin TV Official Channel utavinjari uko kapu la habari pamoja na vipindi mbalimbali, lakini pia tunapatikana kupitia Azam Max app. Tulianza kapu la habari siku hii ya leo tukianzia huko jijini Dar es Salaam. Shirikisho la Taasisi za Hija Tanzania Bara TAHAFE imeanza rasmi mikakati na maandalizi kwa ajili ya ibada ya hija kwa mwaka huu 1448 Hijiria na kuzitaka taasisi zinazosafirisha mahujaji kufanya malipo kwa wakati nchini Saudi Arabia ili kuepuka usumbufu unaoweza kujitokeza. Taarifa yake Abdallah Matotola inasimuliwa studio na Rajab Shaban Matuga.
Moja ya mikakati na maandalizi hayo, TAHAFE imeandaa kongamano na maonesho ya haji yatakayofanyika Agosti 15 mwakani 2027 jijini Dar es Salaam.
Tukio hili kwa ujumla litakuwa ni sawasawa na jukwaa kuu la kutoa elimu, mwongozo na kuonesha huduma mbalimbali ambazo zitakazotolewa kwa mahujaji wetu kupitia taasisi za haji hapa Tanzania bara, lakini pia na kule nchini Saudi Arabia. Pili, utaratibu wa haji. Ufafanuzi wa utaratibu mpya wa usajili wa mahujaji, mkazo mkubwa umewekwa kwenye suala la kulipa gharama za location na huduma za kambi, kwa maana mahema, mapema, na hii inatakiwa kufanyika kabla ya tarehe ya ukomo ambayo itakuwa ni deadline tarehe 13 Agosti. Tarehe hii ya ukomo imewekwa na wizara yenyewe ya Hija ya Saudi Arabia ili kuondoa usumbufu.
Aidha, TAHAFE imeweka bayana orodha ya mawakala na taasisi 16 zilizoidhinishwa kusafirisha mahujaji kwa msimu ujao kwa Tanzania bara.
Hatua hii ya utangazaji inalenga zaidi kuwalinda wananchi na mahujaji dhidi ya vishoka na matapeli ambao huwa wanawagharimu sana wale ambao wanaotaka kwenda hija. Pamoja na taasisi hizi 16 ambazo zimethibitishwa, zipo taasisi tatu ziko katika mchakato zikiwa bado zinakidhi au zinaendelea kutafuta maridhiano na idara kuu ambayo inahusiana na masuala ya hija ambayo ni Bitha. Taasisi hizo ni Al-Hashimi na taasisi ya Munawwar na taasisi mpya ya Ar-Raudha.
Katika kuendelea kutoa elimu na hamasa kuhakikisha idadi ya mahujaji kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongezeka, TAHAFE inatarajia kutumia kongamano hilo la Agosti 15 mwakani 2027 pamoja na midahalo itakayofanyika katika mikoa mitatu ya Singida, Arusha na Dodoma baada ya ufunguzi wake utakaofanyika mkoani Tanga.
Katika hija iliyopita, alhamdulillah, mmeona idadi iliongezeka kwa kutumia haya makongamano. Tulitoka kwenye 3,000, hija hii tulifika 4,000 plus. Kwa hiyo tunatarajia kwa kutumia media zenu Na haya makongamano tunayoyafanya, mwamko utaendelea zaidi, lakini tunachosisitiza ni kwamba mahujaji walipe mapema. Kwa sasa hivi maandalizi hija imeshaanza tokea tarehe 31 Mei, ambapo imemalizika hija iliyopita. Waziri wa hija Saudi Arabia akatoa ratiba kamili ya hija.
Lakini tunatoa tahadhari, kuna taasisi ambayo haina usajili huku wala huku, halafu inapokea mahujaji. Lawama zinaishia ima kwa TAHAFE, ima kwa UTAHIZA, ima kwa Tanzania Hajj Mission. Kwa hiyo hili swala ndio maana tumetangaza taasisi zetu ambazo zinatambulika rasmi. Kwa hiyo hii ndio tahadhari tunayotoa kwa mahujaji wetu watarajiwa. Inshallah Mwenyezi Mungu awawezeshe waweze kwenda kwenye taasisi ambazo zilizosajiliwa na ziko rasmi.
Naam, shukrani sana Rajab Shaban Matuga kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko jijini Dar es Salaam. Na mtazamaji, tuendelee kusalia huko huko jijini Dar es Salaam ambapo naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Reuben Kwagilwa ameagiza kufungwa mara moja kwa kiwanda bubu cha kuzalisha mifuko ya plastiki kilichopo Chanika jijini Dar es Salaam baada ya kubainika kukiuka marufuku ya uzalishaji wa vifungashio vya plastiki pamoja na kuhatarisha mazingira. Nuhu Kasim Stima anatuarifu zaidi.
Kwagilwa ametoa agizo hilo usiku wa kuamkia Julai 15 baada ya kufanya ziara ya kushtukiza akiwa ameambatana na viongozi wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC pamoja na Jeshi la Polisi, ambapo amebaini kiwanda hicho kikiendelea kuzalisha mifuko ya plastiki ambayo matumizi yake yamepigwa marufuku nchini kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa mazingira.
Mwaka 2018 2019 tulipiga marufuku na tukatunga sheria, kanuni kutoka kwenye sheria yetu ya mazingira sura 191 kifungu kile cha 230 2F tukakitungia kanuni, tukaweka katazo. Ni marufuku kwanza kuingiza plastiki ndani ya nchi, ni marufuku kusafirisha plastiki nje ya nchi, ni marufuku kuzalisha plastiki ndani ya nchi yetu. Na hapa ndicho wanachokifanya, wanazalisha mifuko hii ya plastiki. Na tukasema ni marufuku kusafirisha, ni marufuku kutunza, ni marufuku kuhifadhi na ni marufuku kutumia plastiki ndani ya Tanzania.
Aidha, Kwagilwa ameeleza baadhi ya viwanda ambavyo vimeruhusiwa kutengeneza vifungashio vya plastiki kwa kuzingatia masharti maalum ya serikali.
Tumetoa exemption kwa viwanda vichache, viwanda baadhi kulingana na umuhimu wa shughuli wanavyofanya viwanda hivyo na shughuli za kiuchumi ambazo zinahitaji plastiki maalum, sio hivi vifungashio. Zipo plastiki tumeruhusu zitengenezwe ambazo zinatumika kwenye kufungasha madawa, kwenye sekta ya madawa. Zipo plastiki ambazo tumeruhusu zitumike ambazo zinatumika kwenye viwanda. Zipo plastiki zinatumika kwenye kilimo. Zipo plastiki zinatumika kwenye ujenzi. Na tumeweka masharti magumu kwa viwanda hivyo ambavyo tumevipa vibali vya kutengeneza plastiki hizi.
Akitoa maelekezo ya kufunga kiwanda hicho, Kwagilwa amelitaka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC pamoja na Jeshi la Polisi kuwachukulia hatua kali za kisheria wamiliki wa kiwanda hicho.
Kiwanda hiki kwanza hakijasajiliwa, ni kiwanda bubu na kinavunja sheria hiyo ambayo tumeiweka kwa ajili ya kuyalinda mazingira yetu. Naomba kutoa maelekezo yafuatayo. NEMC, afisa wa NEMC huko hapa? Kuanzia sasa mshirikiane na jeshi letu la polisi mahala hapa. Kwanza pawe chini ya ulinzi, kwa maana vitu vyote hivi, kwa maana ya stoko yote iliyozalishwa hapa, muihesabu vizuri, mpitie taratibu zenu zote za confiscate haya mambo. Hesabu vizuri, vidhibiti vyote vichukuliwe na mkavihifadhi kama ambavyo utaratibu mnavyotumia.
Naam, shukrani sana Nuhu Kasim Stima kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka huko jijini Dar es Salaam. Na mtazamaji, bado tunaendelea na kapu la habari kitaifa. Hivi sasa tuelekee huko mji Kasoro Bahari mkoani Morogoro. Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amemtaka mkandarasi anayejenga barabara mkoani Morogoro kufuata masharti ya mkataba, la sivyo utavunjwa na kampuni hiyo itapigwa marufuku kupewa kazi yoyote hapa nchini. Tupate taarifa kamili.
Mkandarasi huyo kampuni ya Henan Railway kutoka nchini China anayejenga barabara ya Ifakara Mbingu yenye urefu wa kilomita 62.5, ingawa tayari amelipwa malipo ya awali, kasi ya ujenzi haiendani na kiwango kinachotakiwa kufikiwa hadi sasa.
Sisi kwetu barabara ni maisha ya watu.
Huyu bwana huyu asimame aseme mbele yako kwamba hii barabara watu wataanza kuona tofauti lini.
Meneja wa mkoa mpaka hivi sasa hivi kwa muktasari, katika hiyo bilioni 10 ambayo sisi tumemlipa mkandarasi huyu, hebu niambie, la kwanza, wameshafika asilimia ngapi ya kazi yetu?
Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa mkandarasi ametekeleza 5% tu za mradi.
Ni miaka mingapi?
Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa imepita miaka 2 na miezi 10.
Ana 5% tu, si ndivyo?
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Haya,
Akizungumza wakati wa ukaguzi wa maendeleo ya mradi huo, Waziri Ulega ametoa muda wa wiki moja kwa wataalamu wa Wizara ya Ujenzi na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS kukutana na uongozi wa juu wa kampuni hiyo kujadili hatima ya utekelezaji wa mradi huo.
na wizara ishiriki kwa ngazi ya wataalamu na wakubwa wao hawa waje kujieleza. Nataka maelezo ya kina ya kwa nini nisiwanyang'anye na nikachukua na garantii zao na vifaa vyao vyote tukavizuia tukampa mtu mwingine kazi. Jumatatu siku ya tarehe 20, faili lenye maelezo ya kutosha na higher level management meeting kati ya wizara katika ngazi ya wataalamu, TANROADS makao makuu na hawa Henan, nataka liweko pale mbele yangu.
Katika hatua nyingine, Ulega ameagiza kipande cha barabara kinachoanzia Chita kuunganisha na mkoa wa Njombe kifanyiwe matengenezo ya haraka ili kiweze kupitika kwa urahisi katika kipindi chote cha mwaka.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mji kasoro bahari mkoani Morogoro inatupa kibali mimi nawe tusafiri moja kwa moja kuelekea huko katika visiwa vya Marashi ya Karafuu na uchumi wa buluu huko Zanzibar, ambako Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema itaendelea na mikakati mbalimbali kuhakikisha inamaliza tatizo la uhaba wa maji katika mikoa yote ya Unguja na Pemba na kuwa na uhakika wa upatikanaji wa huduma hiyo kwa wananchi. Amesema hayo Rais Dr. Mwinyi katika mazungumzo yake na Waziri wa Maji, Nishati na Madini Nadiri Abdulatifu na ujumbe wa Wizara ya Maji wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulioongozwa na Waziri Juma Hamidu Aweso. Amesema baadhi ya mikoa tayari imeshapata uwekezaji na kujengwa kwa miradi mikubwa katika maeneo hayo ili kuondosha usumbufu unaowakumba wananchi kutafuta maji safi na salama.
Sekta ya maji ni sekta muhimu sana. Kwa hiyo tuna wajibu kama serikali kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata huduma hii kwa ufanisi. Sasa sisi hapa Zanzibar tumeamua kwamba tutawekeza, na uwekezaji ndio kitu muhimu, tutawekeza vya kutosha. Upande wa kaskazini tayari kuna uwekezaji, na upande wa kusini tuna mipango ya kupata wawekezaji, lakini mjini ni kama tumejivunia mradi wa Exim Bank ya India, na hivyo hivyo kwa upande wa Pemba tumejitahidi kutafuta uwekezaji wa kutosha.
Kwa upande wake, Waziri wa Maji Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Juma Hamidu Aweso amesema wizara tayari imeshaandaa mfumo maalum wa matumizi ya teknolojia utakaosaidia wananchi kutoa taarifa, kukabiliana na changamoto za wananchi juu ya upatikanaji wa huduma ya maji.
Bilioni 53, tumepokea bilioni 54 ambazo ni fedha za wananchi wenyewe. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Waziri naye afike aone ili eneo na tuna utekelezaji mzuri sana, na imani tunaweza tukashare kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Lakini eneo lingine ni swala la tathmini na ufuatiliaji, evaluation na monitoring. Ni eneo muhimu sana hasa katika utendaji, lakini hata pia katika utekelezaji wa miradi ili kuhakikisha kwamba tunaleta matokeo makubwa na ufanisi mkubwa.
Naam, mtazamaji, sasa turejee hapa mkoani Mwanza ambapo wakati jeshi la polisi likiendelea kutoa elimu ya usalama na kuzuia uhalifu kupitia mradi wa polisi jamii, baadhi ya wananchi hapa mkoani Mwanza wameiomba serikali kutia nguvu kubwa ya kisheria kudhibiti mitandao ya kijamii ili kulinda maadili ya vijana na kuzuia taharuki katika jamii. Hilali Sefuriami anatuarifu zaidi.
Ombi hilo limetolewa na katibu wa maafisa usafirishaji wa kata ya Usagara wilaya ya Misungwi Thomas Michael mbele ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza naibu kamishna wa jeshi la polisi DCP Wilbrod Mutafungwa wakati wa mkutano wa hadhara uliolenga kusikiliza kero mbalimbali za wananchi kuhusiana na masuala ya kiusalama.
Tunaomba mkuu, Wetu, kama kuna uwezekano wa kuweza kuzicontrol hizi social media, ndio zinazoleta taharuki. Wananchi tuko vizuri, tuko safi. Sisi tunawadai shule, tunawadai barabara, tunadai elimu bora, tunadai afisa nzuri, lakini social media imekuwa ni chanzo cha vijana wengi kuharibika kiakili. Tuombe serikali yetu pendwa pamoja na wewe utufikishie kwamba waweze kucontrol social media, taarifa gani wanazopewa wananchi, nini kinachowafikia wananchi. Hicho ndicho tatizo kubwa. Huku tuko vizuri.
Akijibu hoja hiyo, DCP Wilbrod Mutafungwa amewahakikishia wananchi kuwa jeshi la polisi limekuwa likifanya doria za mara kwa mara ikiwemo kwenye mitandao ya kijamii kupitia wataalamu wake wa makosa ya kimtandao ili kudhibiti hali ambayo inaweza kuleta taharuki katika jamii.
Naomba niwaambie, sisi jeshi la polisi tunafanya doria ya kuwatafuta watu wote wanaojihusisha na matukio ya kihalifu. Tunafanya doria kwa lengo la kuzuia uhalifu. Tunafanya doria humu kwenye nchi kavu, tunafanya doria kwenye maji, tunafanya doria barabarani. Lakini naomba niwaambie kupitia wataalamu wetu, kwa sababu jeshi la polisi la sasa uweledi umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Tunao wataalamu wetu ambao wanafanya doria za kwenye mitandao, na kwenye kufanya doria hizo mitandaoni wapo watu ambao huwa tunawakamata kutokana na uhalifu wanaoutenda kwenye mitandao ya kijamii.
Katika mkutano huo, diwani wa kata ya Usagara Erasto Kashinji alitumia nafasi yake kwa niaba ya wananchi kuomba radhi kwa tukio lililotokea la kuchomwa moto kituo cha polisi Nyashishi katika vurugu zilizotokea Oktoba 29 mwaka jana.
Ni kamanda, yaliyoendelea tulikengeuka. Naomba radhi kwa tukio la kuchoma kituo cha polisi hapa. Naomba upokee hilo ndugu kamanda wa polisi, kwa sababu hata ulipoalika mkutano huu baadhi ya wahalifu ikiwa mimi na Lameki tulikuwa tunawaza leo tunaenda kukamatwa, lakini kwa namna ulivyokuja naamini umetusamehe. Lakini mwisho tunakuomba sana, ombi la wana Usagara ni kumalizia kituo chetu cha polisi cha Class C kilicho kwenye kijiji cha Usagara.
Hapa tumekusanyika kwa sababu amani iliyopo. Kwa wale mnakumbuka issue ya mwaka jana, muda kama huu tuweze kukaa tukakusanyika hapa. Kwa kwamba tudumishe amani ili taifa letu liende kusonga mbele. Bila amani hata wafanyabiashara hawawezi kufanya shughuli zao za biashara.
Nako mkoani Mara, wakazi wanaoishi katika vijiji vilivyopo pembezoni mwa hifadhi ya taifa Serengeti wilayani Bunda mkoani Mara wametakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya wanyama wakali na waharibifu wa mazao kufuatia mabadiliko ya tabia nchi yanayopelekea wanyama hao kutafuta sehemu zenye utulivu. Tupate taarifa kamili.
Rai hiyo imetolewa na maafisa uhifadhi kutoka Mamlaka ya Uhifadhi wa Wanyamapori TAWA Kanda ya Ziwa wakati wakitoa elimu kwa wakazi hao juu ya namna ya kukabiliana na wanyama hao wakali, wakisisitiza kuona umuhimu wa kutoa taarifa mapema kwa wataalamu hao.
Tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi kuhusiana na tabia za wanyama wakali na waharibifu. Kwanza, kuwatambua wanyamapori wakali na waharibifu ambao wametajwa kwenye sheria ya wanyamapori sura namba 283 ya mwaka 2022. Wanyamapori hawa wako 8. Kwa maana hiyo, unapowaona wanyamapori hawa wakali na waharibifu kwenye makazi au kwenye maeneo yako, unachotakiwa kufanya ni kutoa taarifa.
Katika njia zake zile, tembo akikutana na boga anayatafutayo maji, ndio anaweza kasababisha madhara kwenye shamba lako. Tuko kwenye mabadiliko ya tabia nchi ambayo sasa yako nje, yanaweza kuwa yamesababishwa na sisi kwa asilimia kubwa, kama tunavyoambiwa msikate miti, usifanye hivyo, tunaweza tukasababisha mabadiliko ya tabia nchi.
Agnes Mathew ambaye ni mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mara amewataka wakazi wa maeneo hayo kufurahia neema ya uwezo wa hifadhi hiyo, huku akisisitiza kufuata maelekezo kutoka kwa wataalamu wa uhifadhi wa wanyamapori ili kuepuka madhara yanayoweza kusababishwa na wanyama wakali.
Mimi ni waombe ndugu zangu, tumepakana na mbuga yetu, mbuga ya Serengeti. Sisi tuna bahati, kati ya Watanzania tuna bahati, tumepakana na mbuga au hifadhi yetu ambayo kwetu sisi ni mali adhimu sana. Kuna maeneo mengine hawana. Pamoja na kuwa tunapata madhira yanayokuwa yanatutokea ya tembo na nini, ndio maana amemwona mheshimiwa wetu mbunge hapa amewaletea hawa ndugu zetu. Mimi na Mheshimiwa Boni tulikuwa kwenye kamati ya maliasili na utalii, na wakati huo Mheshimiwa Boni alipiga kelele sana Alisema sana kuhusu kuweka zile fence, kuweka fence kwa ajili ya kuwazuia tembo.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Bunda Vijijini Boniface Getere amewasihi wote waliopata changamoto ya athari ya wanyamapori hao kutuma nakala zao ili kufuatilia fidia zao kwa usahihi na ufasaha kutokana na kanuni zilizowekwa na mamlaka hiyo.
Kama umeliwa na mnyama mkali unataka kulipwa. Kama umerishiwa na mnyama mkali unataka kulipwa. Kama umejeruhiwa na mnyama mkali unataka kulipwa. Zile nakala zako baki nazo. Simeelewa? Usipeleke zote. Siku nyingine ukose hela utoe nini? Kopi. Tumejaribu kufanya ili tufuatilie hadi siku hadi siku. Kwa hiyo wewe kama umepata madhara wewe baki na nakala. Lakini kama mbunge yupo, pambana na mbunge ili aweze kuona unacho kifanya kukusaidia. Sawa jamani?
Naam, mtazamaji, turejee tena huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko kisiwani Pemba. Jumla ya vikundi 8 vya wajasiriamali katika mkoa wa Kusini Pemba ambao ni wanufaika kupitia mradi wa Inclusive unaotekelezwa kwa ushirikiano wa pamoja na Enabel, ZNCC na Trais vimepatiwa fedha za ruzuku ili kujiendesha na kukabiliana na changamoto za kiuchumi zinazowakabili. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza katika hafla ya kukabidhi fedha hizo, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Rashid Hadid Rashid amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itaendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo kujenga uchumi shirikishi unaokwenda sambamba na dira ya maendeleo.
Nafurahi kuona kuwa malengo ya mradi wa Inclucities yanaendana kikamilifu na dira ya maendeleo ya Zanzibar pamoja na sera ya mipango ya serikali inayolenga kukuza uchumi jumuishi, kuongeza ajira kwa vijana na wanawake, kuimarisha sekta binafsi, kuboresha mazingira ya biashara na kuendeleza uchumi wa kijani na uchumi wa buluu. Kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tutaendelea kutoa mashirikiano ya kutosha yanayohitajika kwa washirika wa maendeleo na wadau wote ili kuhakikisha miradi ya aina hii inatekelezwa kwa ufanisi mkubwa na inaleta matokeo yaliyokusudiwa na kuwafikia wananchi walio wengi zaidi.
Mwakilishi kutoka shirika la maendeleo Enabel amesema wataendelea kushirikiana na serikali kuwawezesha na kuwawekea mazingira rafiki wajasiriamali ili kuongeza thamani ya bidhaa wanazozalisha.
Tunatengeneza incubation centers pale Michakaini chini. Tunatengeneza incubation centers ambapo tutategemea kuwa incubate vijana 150, na wale vijana 150 tunategemea kuwa incubate ili waweze kuproduce hizi bidhaa ambazo zinatokana na mwani, lakini zile bidhaa tunataka kuweka desk la ZBS pale ili zile bidhaa zikitoka ziwe zinaakizi vigezo za kuuzwa ndani na nje.
Kwa hizi bidhaa ambazo tunazitengeneza sasa hivi za sabuni, za mwani mkavu ule, unga wa mwani na vitu vingine. Kwa hiyo tuweze kuviendeleza, na namna bora ya kuviendeleza ni kupitia yale maonesho ambayo tunafanya, tukawaalika watu kutoka Unguja, Dar es Salaam, Tanga na sehemu nyingine kuja wakaona. Kwa hiyo tunajibrand sisi na bidhaa zetu, lakini pia tunasaidia kuibrand Pemba. Na in a way ni kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais kuifungua Pemba. Yeye ana azma yake ile ya kuifungua Pemba, kwa hiyo hapa tunakuwa tunamsaidia.
Kwa upande wao, wajasiriamali walionufaika na mradi huo ambao wamekabidhiwa ruzuku wameahidi kutumia fedha hizo kwa ajili ya kuongeza uzalishaji zaidi wa biashara zao.
Baada ya kupata ruzuku hii, tutafanya biashara zetu, kuendeleza biashara zetu vizuri na kuwa katika soko la juu zaidi.
Tumepata ufadhili huu wa kupata hii pesa ili kuweza kusukuma mbele hii biashara yetu, kwa sababu biashara zetu zilikuwa bado ni ndogo, lakini kutokana na pesa hii ambayo leo tumepatiwa, basi tuna matumaini makubwa kwamba tutaweza kupiga hatua na kwenda mbele ili kuweza kukuza biashara yetu.
Pesa hizi kuziendelezea ili kuzalisha zaidi na zaidi, kwa hichi kidogo alichotupa basi kidogo tunasema alhamdulillah, na sisi tutazidi kukiendeleza hichi.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, kwa taarifa hiyo kutokea huko katika visiwa vya marashi ya karafuu ndio ambayo inanifanya mimi kufika tamati ya kapu la habari kwa habari za kitaifa. Hivi sasa tunapata wasaa kwenda kupoza koo kwa sekunde chache, na tukirejea ni wasaa mwingine wa kuziangazia zile taarifa mbalimbali ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi na nikuombe tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo katika runinga yako hii. Ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na nisiwe mchoyo wa fadhila kukupongeza wewe ambaye umeamua kusalia nami hapa katika Kapu la Habari, na kwa wewe kama ndio kwanza unaungana nami, kipindi hewani ni Kapu la Habari, ambapo hivi sasa namkaribisha Hilali Sefu Riami kwa ajili ya kupitisha katika yote na yote yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania.
Katika habari za kimataifa tunaanzia huko nchini Sudan. Viongozi wa G7 wamezitaka pande zote zinazopigana ikiwemo jeshi la Sudan na RSF kusitisha mapigano katika nchi hiyo. Mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la G7 pamoja na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya wamelitaka kundi la RSF na makundi ya washirika kusitisha mara moja vitendo vinavyoweza kusababisha mauaji zaidi au kuhatarisha maisha ya raia katika mji wa El Obeid nchini Sudan. Katika taarifa yao ya pamoja, viongozi hao pia wamezitaka pande zote zinazopigana ikiwemo jeshi la Sudan kusitisha mapigano, kuruhusu misaada ya kibinadamu kuwafikia wahitaji na kushiriki mazungumzo ya dhati ya kutafuta suluhu ya mgogoro huo. Aidha, viongozi hao wameunga mkono juhudi za Umoja wa Ulaya za kupunguza makali ya mzozo huo na kulitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutanua marufuku ya silaha nchi nzima. Pia wamezitaka nchi za nje kusitisha msaada wa kijeshi na kifedha katika pande zinazopigana, wakiahidi kuunga mkono mikakati ya kuwajibishwa kiukwaji wa haki za binadamu pamoja na kusaidia kuleta mshikamano wa matarajio ya Sudan ya kuwa na utawala wa kidemokrasia. Kwingineko, shirika la afya duniani WHO limetangaza kuanza kwa majaribio ya kwanza ya kitabibu ya dawa ya kuzuia Ebola kwa watu waliokaribiana na walioambukizwa virusi hivyo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda. Majaribio hayo yanayojulikana kama EBO na PEP yanalenga kutathmini uwezo wa dawa za Obeldesivir kuzuia maambukizi ya aina ya Bundibugyo Ebola kwa watu waliowahi kukutana na wagonjwa waliothibitishwa kuwa na virusi hivyo. Dawa hiyo ya majaribio inayotengenezwa na kampuni ya Marekani ya Gilead Science na kutumiwa kwa njia ya kumeza imeonyesha matokeo ya kutia matumaini katika tafiti za awali. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kuanza kwa majaribio hayo ni hatua muhimu katika juhudi za kukabiliana na Ebola. Alisema ikiwa dawa hiyo itathibitika kuwa na ufanisi kwa watu walio katika hatari kubwa baada ya kuathiriwa, inaweza kuwa hatua kubwa mbele katika kuzuia maambukizi ya Ebola. WHO imesema iwapo dawa hiyo itafanikiwa, inaweza kuwa nyenzo muhimu ya kuwalinda wahudumu wa afya, wanafamilia na jamii wakati wa mlipuko ya Ebola. Na Umoja wa Mataifa umesema viwango vya chanjo kwa watoto wachanga duniani vimeongezeka kidogo kwa mwaka 2025, lakini umeonya kuwa migogoro, kupunguzwa kwa ufadhili wa sekta ya afya na taarifa potofu inaendelea kuacha mamilioni ya watoto bila kinga dhidi ya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. UN imeonya masuala ya migogoro, kupunguzwa kwa ufadhili wa sekta ya afya na taarifa potofu ni hatari kubwa kwa afya za watoto duniani kote, ambapo baadhi ya mataifa yamekuwa yakikumbwa na migogoro ya mara kwa mara, hali inayopelekea kuzorota kwa sekta ya afya. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, 90% ya watoto wachanga walipata angalau dozi moja ya chanjo dhidi ya magonjwa ya donda koo, pepopunda na kifaduro, huku 85% wakikamilisha dozi zote tatu kwa mwaka 2025. Ingawa kiwango hicho ni ongezeko la 1% ikilinganishwa na mwaka wa 2024, bado hakijafikia kiwango cha kabla ya janga la Uviko 19 kwa mwaka 2019. Mkurugenzi mkuu wa UNICEF Catherine Russell amesema mamilioni ya watoto bado wako hatarini kutokana na migogoro, umaskini na kuhama makazi kwa lazima, akisisitiza kuwa hakuna mtoto anayepaswa kuugua ugonjwa unaoweza kuzuilika kwa chanjo. Hilal Sefuriami, Mahaasin TV.
Naam, ni Hilali Sefu Riami huyo akihitimisha hivyo kwa upande wa habari ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Na mtazamaji, nimefika tamati ya Kapu la Habari, lakini kabla ya kuhitimisha nikukumbushe miongoni mwa machache ambayo tulikuwa nayo katika siku hii ya leo.
TAHAFE yaanza rasmi mikakati na maandalizi kwa ajili ya ibada ya hija mwaka huu 1448 Hijiria. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yaendelea na mikakati ya kukabiliana na tatizo la uhaba wa maji katika mikoa yote Unguja na Pemba. Na katika habari za kimataifa, RSF yapewa onyo dhidi ya kutanua vita El Obeid huko nchini Sudan. Naam, mpaka kufikia hapo mtazamaji wa Mahaasin TV, mimi sina la ziada hapa katika Kapu la Habari, ambapo muda wote ulikuwa nami Zuberi Mgaya ili kupitisha kwa upande wa habari za kitaifa, na katika upande wa habari za kimataifa nilimwalika hapa Hilali Sefuriami ambaye amekupitisha katika yote na yote yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi nikutakie tu wakati mwema na utazamaji mwema pia vipindi mbalimbali kupitia chaneli namba 455 katika kisimbuzi cha Azam. Mahaasin TV, pata kujua wema Waislamu. Wa billahi taufik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante na kwaheri kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.